Na ukisoma comments over 95% ya wanayanga wanajua nilichokisema ni sahihi. Mimi nitegemea kwamba viongozi wachukue yale mazuri niliyosema, wakachakate, wafanyie kazi. Kwanza kutokeza kutaka kutishiana misuli na watu, usikani. Kwani ndio Tanzania sema? Ah, wewe ushaniambia mimi sio Yanga. Nikikaa pembeni kwamba mbona mimi sio Yanga, wewe usiniite mimi sio Yanga. Nikisema utazuia au unaweza kuja kunipiga? Haiwezekani sheikh. Serious kabisa. Yaani Yanga itoka kwenye focus kwa ajili tu Haji Manara kaongea. Yanga gani hiyo? Hao ndio nakwambia wageni wa mpira hawajui chochote hao. Yanga itoke kwenye focus kwa sababu Haji kaongea. Sio Yanga hiyo. Yanga ninayojua mimi. Kuda dadeki. Yanga. We, Yanga Afrika. Yanga haiwezi kutoka kwa ajili ya maneno ya mtu. Yanga ni klabu ya wananchi. Haiwezi kutoka kwa sababu wewe umesema. Mimi nilipokuwa msemaji wa Simba, kuna mtu alikuwa anawakera Yanga kuliko mimi. Kuna mechi wale Yanga niliwapiga maneno hatari. Wale kapata goli akafunga nani namba 6 huyo?
Mauya.
Eh?
Mauya.
Mauya nje ya box. Yanga wakawa wananifanyia dhihaka. Mbona hawakutoka kwenye mechi? Kwa maana nilisema maneno magumu. Ndio ushabiki. Na mimi nina haki ya kutoa maoni. Nina haki ya kutoa maoni. Na narudia, hakuna mwenye haki ya kuzuia maoni. Kwanza ni maoni yake, uzuri wake, simtukani mtu. Simdhalilishi mtu. Yani mimi naenda kwenye point zangu. Yani mimi siingii katika dhihaka. Yani simfanyii mtu dhihaka, simfanyii mtu istihzai. Hasa hao wananifanyia mimi dhihaka, wengi wanafurahi. Na angalia juzi nimetumiwa vi. Ana huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, nikacheka, nikaangalia, nikasema basi, twendeni. Ni maoni yao. Kama vile ambavyo wao hawana haki ya kuzuia maoni yangu, pia ni maoni yao, no matter what.
Neno lako kuhusu Simba kwa katiba mpya, serikali kuwakabidhi Simba, sababu tumeona Simba walikuwa kama wanavuruga pakati makundi nini, lakini juzi serikali kupitia waziri mwenye dhamana.
Unajua challenge ya Simba nikisema hapa, nyie mnaenda kuandika, sinajibu, naombeni mkali muweke na lile swali. Yaani wewe uweke swali. Usiweke tu majibu yangu. Ukiweka majibu yangu mara nyingi wanasema huyu kutwa kutuzungumzia, mimi siwezi kuzungumzia mwananchi. Lakini nina haki ya kuizungumza kwa sababu ni klabu iliyoko nchini kwetu. Nimefurahi waziri kutaka hili jambo mchakato uende haraka. Na kama mwanamichezo ni jambo jema. Lakini unajua challenge kubwa ya Simba, kuna mtu aliyewahi kuwa pale madarakani katika nafasi kubwa kubwa tu tofauti tofauti. Mimi kwa uzoefu wangu, sasa nimekaa pale, nimeishi pale miaka 6 7 nadhani, na pale ndo nilipotengeneza jina langu na nikaanza kutengeneza taasisi. Unajua mimi baadaye nikaifanya nafasi ya usemaji, sio msemaji tu, usemaji ukawa ni institution. Yaani ule usemaji baadaye ikawa ni taasisi inayojitegemea, nikaifanya mimi ndo nimefanya. Na ndio maana baada ya mimi press yangu ya Crown juzi, nchi nzima nazungumzia topic moja tu, kwa sababu kuna mwanamume kasema. Kuna mwanamume kasema. Yaani pamoja na kwamba nimekaa muda mrefu sijazungumza, nimesema maneno machache tu, lakini tayari nchi nzima kila mmoja anatafuta pa kutokea kwa ajili yangu mimi. Hata mimi niwaambie wenzetu, mimi nawafahamu uzuri, mimi ujue pengine katika level za kiuongozi ndio binadamu pekee ukiacha makocha na wachezaji kuhudumu katika club zote mbili pekee, na pengine hatatokea mwingine, sidhani. Kwa hiyo nazijua vizuri hizi clubs zote mbili. Challenge kubwa ya ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine tunamtupia lawama Mohamed, tunamtupia lawama sijui nani. Pale kuna mtu pale ndio anawaharibu. Na mabadiliko haya ya katiba ambao wanakwenda kuwasimamia yatamfichua mwenyewe huyo mtu. Mohamed tunamlaumu tu. Unajua Mohamed tofauti yake na Ghalib ni moja. Ghalib sio mzungumzaji.
Kidogo msemaji. Kwa ile kusema na sisi wana Yanga hapo ndo tunapata nafasi ya, lakini wote wawili mimi nimekaa nao pamoja, kwamba niliwahi kuna wakati kukozana kwa maana ya kutoka Simba kwenda Yanga na Mohamed, lakini jamaa very gentleman, na alitiwa yule maneno aji hivi aji hivi aji hivi aji hivi. Maskini ya Mungu, unajua matajiri wale kila siku aji we aji we aji we aji we. Nini hapa? Alikuwa na mapenzi makubwa na mimi, najua ni kama alionayo mpaka leo Ghalib. We hata utasema, we utazungumza, hata wasikiliza, lakini anajua mimi moyo wangu uko vipi, anajua dhamira yangu na yani Ghalib anajua, hata Rais Hersi anajua Haji ili jambo anamaanisha nini. Wanajitahidi tu kuleta lakini hawawezi. Basi na Mo sasa bahati mbaya Mo akajazwa maskini ya Mungu akaingia katika mfumo. Ndio mimi kisa cha kuondoka. Babla naye akajazwa akaingia katika mfumo. Lakini sasa baadaye shoti zinazoendelea kutokea mimi sipo. Maana sasa hivi wanisingizii tena, mimi sipo. Kuna shoti pale Simba. Na wasipozimaliza hizo shoti, na wahakikishia mpaka 2030 kweli. Anaipigisha hizo cheche hizo wamtoe. Ama sivyo sio 2030, sasa hivi naongeza mpaka 2050. Wallahi nakwambia mimi najua. No, mimi jamani, nyie wote hamjui. Yaani haya nimehifadhi mengine. Lakini pale kuna cheche. Kuna mtu kazi yake ashika waya, mnaita waya nini? Mimi mambo ya ufundi sijui. Yes sijui, yes sijui nini. Hasi na chanya ndio hizo hizo. Anapigisha de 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 de. Sijui nia yake nini. Wakati mwingine hata Mangungu anapewa ni shoti tu. Ni shoti tu. Sasa nikisema haya sio kwa maana wengine watakata kipande hiki. Unaona? Huyu Simba kwa sababu angalia anavyoonea huruma. Sasa sionee huruma kwa nini? Huu si mpira, kwani ni uadui? Huu si uadui. Juzi nimesema mahali na narudia kwenu, tunaelekea kwenye dabi. Nisaidie na muisaidie nchi hii. Siku hizi kuna lugha inaitwa mahasimu wa jadi. Mmezianzisha nyinyi waandishi? Baadhi ya kaka zenu wamezifanya sana promo. Neno hili ni baya. Mahasimu linatokana neno hasama. Hasama ni maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Ukitaka kuiweka nani kuna basi waitwa wapinzani wa jadi, lakini sio maadui, sio mahasimu. Na waomba ndugu zangu wanahabari, msilitumie hili neno. Maneno yanaumba, mnatengeneza generation ambayo itadhani Simba na Yanga ni maadui. Simba na Yanga ilikuwa ikifika mechi hii ya watani wa jadi, kuna raha kabla na baada ya matokeo. Unapita kwenye matawi, kwa mfano tawi la Simba la Shibama, pale kuna bonge la chetezo, watu wa Simba wanatia ubani pale. Ukienda kwenye tawi la Yanga, Mwembe Yanga, watu wanatia ubani. Ilikuwa raha. Mtu wa Yanga jirani yake Simba kamfunga, anampelekea kwa mfano Ramadhani daku. Sio kufanya fanya uchale tu, ilikuwa ni utani kweli kweli. Mimi ndoa ya wazazi wangu leo nawapa hii, mchukue, ambao watoto ambao wametoka juzi japipi wananielekeza. Mimi ndoa ya wazazi wangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba, baba yangu star wa Yanga. Hakuwa mchezaji tu, sema mchezaji, alikuwa star. Pesa pesa kabisa. Kwa hiyo kukawa wakati huo kulikuwa na sare za Simba, kanga ya Simba na kanga ya Yanga. Yanga kanga yao iliandikwa Yanga Pele na Santos wageni wa Yanga. Nadhani jina kama hivyo. Yaani wanakuja hapa kupokelewa na Yanga. Pele alikuwaje hapa na timu yake ya Santos? Alikuwa anafanya ziara Afrika nzima. Kwa hiyo zile sare upande wa kike, kwa maana upande wa mama zangu wamevaa zile za Simba, upande wa Yanga wamevaa zile za Yanga ambazo zinahusisha na Santos. Ilikuwa raha. Sisi hatukuwa tumezaliwa wakati, lakini wanasema Ile harusi ilikuwa na msisimko wa Uyanga na Usimba. Yaani mtoto wa mwenyekiti kama vile Mangungu. Na mwenye Mangungu wenyewe tatizo lake sio mwenyekiti ile kisawasawa. Sasa ni aje kwa mwenyekiti kweli? Na kaipeleka timu yake semi final klabu bingwa Afrika. Rekodi ambayo Simba wanayo ni kufika semi final ya klabu bingwa Afrika. Mwenyekiti alikuwa babu yangu mie. Sawa? Mwenyekiti wa ile klabu alikuwa babu yangu mie. Kwa hiyo zile sare zinafanywa hivi. Huku Simba, huku Yanga. Ndio ilivyokuwa. Sasa nyinyi mnaanza kusema maasimu, maasimu, maasimu. Na ndio maana siku hizi mtu wa Yanga ukisema je, juzi nimeona nimemsema yule beki wa Simba anaitwa nani? Rushana, nimemsema sasa yule beki mbovu. Kwa hiyo mimi niogope kusema kisa nitambua mimi sio Yanga. Puzi mtupu. Upuzi mtupu. Yaani mimi simsifu mchezaji wa Simba kisa mimi kwamba nitaonekana na ala. Sheikh, ujinga huo. Mimi sifanyi. Beki nimemuona mzuri. Alafu jina lake linafanana na aliyekuwa mke wangu. Kuna shida gani kumsifu? Kuna shida gani kumsifu? Mzuri wa uwanjani, tackling, kijana handsome boy, nimemsifu. Hivi mimi kuna mtu anajua kusifia wachezaji kunizidi mie nchini? Eh? Au kumsifu hata kiongozi kunizidi mie, nani ananiweza? Mimi nikiamua kukupamba hivi, unajua yule Kagere, kuna wakati watu walikuwa wanadhani Kagere ni zaidi ya Cristiano Ronaldo. Watu walikuwa nje huko. Sasa kwani sajiliwa Barcelona? Unampamba mpaka unampeleka kwenye ile kilele cha mafanikio. Siku moja nilimzungumza yule Dickson Job. Hey, mpaka kuna ndugu yangu kama kaka, hebu punguza. Unamfanya mchezaji, na ndio kazi tunayotakiwa kufanya sisi. Nilitegemea maafisa habari wa klabu zote mbili wa hype hii mechi, wawape nguvu wachezaji wao, sio kujibizana na mimi tena. Yaani sasa hivi ndio kipindi chao. Mimi ikifika mechi kama hizi naumwa. Nilivyokuwa Simba, nilivyokuwa naumwa, natangaza mechi tu. Mtu hata kama ulikuwa una hamu ya kuja unakuja. Jinsi ninavyopamba ile mechi. Kama nibizana na mtu kama Haji, hii mi God katika mambo haya. God. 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 God.
Dabi tumepoteza swali.
God. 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 Huwezi kupambana na God. God.
Dabi tumepoteza.
Haya, swali la mwisho jamani, nimechoka leo Ramadhani. Nimefunga ndugu zangu. Hamjapata press na mimi siku nyingi, kwa hiyo mna hamu. Tutaandaa siku nyingine maalum kwa ajili yenu. God, kwanza sema God. Ah, sema God. Na ukitamka lazima uimalizie God.
Hapo hapo kwenye goti.
God, malizia bana kwanza God.
Goti. Hapo hapo kwenye goti. Nani unaweza ukamwachia crown kwa sababu umetoka kwenye hicho kitengo? Nani unaweza kumpa crown sasa anaofuata?
Wote wanafanya vizuri, wote. Challenges ndogo ndogo zipo, lakini wote wanafanya vizuri sana. Ahmed anafanya vizuri, Hashim anafanya vizuri, nani yule Kamwe anafanya, wote. Mimi sio mtu aina ya watu ambao wa kuponda ponda watu bwana. Hata kama mimi ni God, lakini lazima useme hawa wanafanya vizuri. Kweli mimi ni God, lakini hawa waliopo wanafanya vizuri na lazima tuwaunge mkono. Ahmed anafanya vizuri sana sana, na kaja na staili yake, uchale kidogo, lakini mambo yanaenda. Huyu mwingine naye kaja na staili yake, wote wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri, na nyinyi waandishi waungeni mkono. Hii mambo ya kusema baada yako atakuja nani, mimi sio Mungu bwana. Lazima mimi kuna wakati kwa lazima niondoke, ije generation nyingine ifanye kazi. Muhimu waheshimu magod. Yaani kama huwezi kwa wewe, unajua lazima uheshimu, kuna kazi tumeifanya. Yaani ile unajua mimi sikuifanya, yani kazi yangu nilifanya sijisifu, lakini katika hili acha nijipe maua mwenyewe, nyie mtanipa nikiwa kaburini. Mimi nimeigeuza nafasi ya usemaji kuwa ni taasisi. Wasemaji zamani walikuwa wachukui mipunga kwenye mabenki, si mimi baadaye msemaji wa mpira wa Simba na Yanga, tembelea Mercedes Benz, tembelea G-Wagon. Zamani wasemaji bodaboda tu. Ha? Kwa nimeifanya ile ikawa sehemu ya watu kwa hiyo basi angalau heshima hiyo tuitengeneze. Tunajibizana God. God. Kwanza nadhani mmechukua kipande tu. Anzeni ile mwanzo wetu. Nimezungumzia wote. Na sio viongozi wa mpira tu, hata wa siasa. Na nikasema na mimi kwa sababu ni sehemu ya viongozi, tusijione miungu watu. Challenge yetu kubwa yetu sisi, baadhi ya viongozi wetu sisi, tunadhani Narudia, kuwa kiongozi wewe ni alfa na omega. Tunadhani kwamba sisi ni malaika, tunadhani kwamba hatukosei. Sikusema, sikuwa specific kwamba fulani na fulani, wote viongozi wa club zote, viongozi wa TFF. Kwani mimi si nilifungiwa na viongozi wa TFF? Walinifungia Yanga? Ni basi tu, ni kwa sababu hawataki kukosolewa, hata kuambiwa. Ni dhana. Hata viongozi wa kisiasa, Mama Samia kila siku anaimba huo wimbo kwamba kuwa kiongozi hakukufanyi wewe kujua kila kitu. Hapa miongoni mwenu kunaweza kuwa na mtu ana maarifa makubwa kuwa diwani wa Kariakoo kuliko mimi. Ndio. Kwa hiyo unapopata mawazo ambao huyapende lazima uyachukue. Kwa sio kwamba na mimi uzuri wake sisemi kwa sababu ya kichochote. Yaani sina ninachohitaji, yani sihitaji mimi. Unajua mimi sihitaji tiketi ya bure ya kwenda Lindi kuangalia mechi wala kwenda Cairo kuangalia mechi. Mimi nikitaka kusafiri nakata mwenyewe, nachukua mwewe, natua. Ndio, kwa hiyo mimi sina njaa yani ya kusema kwamba huyu bwana anahitaji mambo ya kiriziki, sihitaji riziki ya mtu. Alhamdulillah, napambana, nalima kweli kweli. Kwa hiyo riziki ninayoipata kidogo, raha zangu, na mechi kesho kutwa naondoka tena, nitaondoka na ndege ya kukodi, ngenge nitamchukua. Nitakwenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba nikiwa na jezi yangu ya Yanga, nione kuna mwananchi yote atakayenizuia. Na kwenda Amani Stadium. Na swali msikiti wa Amani, nikitoka hapo naingia kwenye mechi, navua kanzu yangu na au nimuone kama kuna, na nitakuwa nimekaa kule kwenye ushabiki. Mimi sikaagi huku VIP. Mnajuaga mimi nakaaga oya oya. VIP D hapo kwa Mkapa. Kwani mawazo lazima tukubaliane. Kama vile wao walivyotoa mawazo, mimi nimekubali. Ndio maana nimeuza kama sio Yanga nitafuteni timu. Nipelekeni basi.
Lakini Haji wanahisi kama unawatoa kwenye reli Young Africans kuelekea kwenye mechi dhidi ya Dragon.
Ujinga huo, ujinga huo. Mimi kwanza ile interview haikuwa kwa ajili yangu. Ilikuwa ya muda mrefu sana. Wamekata tu vipande, wameanza kuvikata sasa hivi. Ni ujinga huo. Mimi naweza nikatoka kwenye reli kwani. Kwanza Yanga wanashinda, Yanga tolewe kwenye reli kwa ajili ya mechi. Yaani kweli serious kabisa Yanga itoke kwenye, yani Jobu yule atoke kwenye reli kwa sababu Haji kasema hivi? Au kocha? Wewe unaamini? Yaani Pacome aseme bwana mimi nimetoka kwenye reli kwa sababu Haji ujue. Haiwezekani, huyo sio Pacome.
Ali kama afisa habari ndo amezungumza hivyo.
Sasa mimi sikae hapa kumzungumzia mtu Sheikh. Mimi sikae hapa kumzungumzia mtu. Ninazungumzia hivi. Ni kweli unaamini Diarra atoke kwenye mreli kwa sababu Haji kasema hiki? Kweli unaamini? Ni watu wanatengeneza hizo story kunigombanisha.